Alafu Yesu ana tabia moja nzuri, mimi naipenda. Yesu akikutana na wewe, anasoma historia yako kwanza. Nimcheki mwanangu, wewe vipi ulikotokea? Umewahi kukataliwa? Okay, amekataliwa na wazazi. Wazazi msife kwanza mpaka muone ukuu wake huyu. Mwingine, bosi wangu alinifukuza kazi. Okay. Sasa bosi baki kwanza hapo mpaka atakapokuinua. Yesu anakutengeneza, anakutengeneza, anakuinua, alafu baadaye unakuwa spotlight. Taa imulikayo. Alafu baadaye anaanza kuwafunulia wale watu sasa. Huyu ndiye mliyemkataa, huyu ndiye mliyemkataa, huyu ndiye mliyemkataa. Watu kutazama wanasema, oh, light ungejua ni mtu wa maana kiasi hiki tungemkuza, maana angekuwa faida kwetu. Haleluya! Haleluya! Yes. Usiogope kukataliwa, mtu wa Mungu. Usiogope kunyanyasika. Bwana ana makusudi ya kukuweka kwenye kioo uanze kuonekana tena, na ukionekana mara ya pili unakuwa bora kuliko yule aliyemkataa mwanzoni. That's character of Jesus. Hiyo ndio sifa kuu ya Yesu. Akikukuta hakuinui tu ovyo ovyo, anaangalia ukubwa wa vita nyuma yako. Walikukataa, walikudharau, walikuona haufai. Ni kweli, kwa sifa zako ulikuwa haufai. Sasa mimi Yesu nayavaa maisha yako na kuwa kiongozi wa maisha yako. Mwanangu, kushoto unapita, kulia hujakaa sawa, unakutana na kiongozi fulani serikalini, mtu mkubwa. Watu wa Mungu wame prophet. Nikizungumza hivi namaanisha, naelewa vizuri eh? Kuna kodi zako kwenye ulimwengu wa roho nazibonyeza huko, si ndio? Unakutana na kiongozi wa serikali sehemu, anasema sasa kwa siku zote hizi, mimi nipo tu hapa, nipo tu. Sasa ndugu yangu, nipe namba zako, nachukua namba. Kimya. Kumbe ni Yesu anakupitisha tu kwenye makona yake. Ghafla nashangaa tu kwenye teuzi. Sema teuzi. Hey! Ungejua unajua maana ya teuzi, ungeshangilia. Sema teuzi. Kwenye teuzi unashangaa jina lako linasoma pale. Tumemteua ndugu fulani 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 kuwa mtu fulani. Hata kama hutaki, utajua tu. Mkuu wa mkoa wa Morogoro akisoma jina lake, hata kama una roho mbaya, utajua tu mkuu wa mkoa ni fulani. Haleluya! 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 That's Jesus. Huyo ndiye Yesu. Akiinua mtu hamuinui kizembe, anamuinua katikati ya adui zake. Daudi anasema waandaa meza mbele ya nani? Mbele ya watesi wangu. Kwa kama hauna watesi, hauhitaji meza. Kumbe wakati mwingine we need these enemies. Tunahitaji maadui wakati mwingine. Tunahitaji watu wa kutupiga vita. Hawa watu wanaotupiga vita wanatusogeza kwenye meza yetu. Kwa hiyo hauwezi kusogezwa kwenye meza ya utukufu, hauwezi kusogezwa kwenye meza ya heshima kama hakuna watu waliokukataa kabla. Kama kuna watu waliokukataa kabla. Kwa hiyo unahitaji watu wakukatae ili wakusogeze karibu na nini? Na meza yako. Haleluya. Haleluya. Unahitaji watu wakupige vita. Usitaki watu wakupende tu, wakikupenda utabweteka. Haleluya. Watu watajuaje kama Yesu anaponya kama huna ugonjwa ndani yako? Kwa figo ikiteseka, ukiona shida ya figo usiogope. Shida ya figo itamtambulisha Mungu wako ni nani kwa watu wako. Amen. Amen. Maskini wako utamtangaza Mungu vizuri kwa watu pale atakapokuinua. Lakini you need to know this. Nataka kufahamu kitu. Mungu hainui mtu kizembe. Mungu anainua mtu mwenye agenda. Sema agenda. Sema agenda. Kwa lugha nyepesi zaidi basi niseme mission. Mtu mwenye mission. Yaani mtu eti Mungu akuinue tu wakati huna malengo, huna maono. Mungu anainua mtu mwenye maono. Una maono gani? Okay, nikuinue ili iweje? Bwana, naomba uniinue. Mungu Baba, leo ni siku yangu ya tatu, naomba Bwana uniinue. Nikuinue uwe nani? Alafu ili iweje? Hapo tu ulipo na 50,000 ulionayo, 20,000 ulionayo, hujawahi kuweka thamani kwa mhitaji pale kijijini kwako, pale nyumbani kwako unakoishi. Hujawahi kumjulia hali mhitaji pale unaishi naye. Alafu nataka Mungu akuinue ili iweje? Muonyeshe Mungu kwamba Mungu, mimi nataka uniinue niwabariki watu wako, si ndio? Kwa ili kuaminishe hiki, umenipa 50,000, 15,000 hii leo, naenda nawapelekea watoto yatima, unapeleka pale. Alafu mwambie Baba naomba uniinue. Mungu anasema 50 aligawana yatima. Nikimpa laki na uhakika 25 zitaenda kwa yatima. Biblia inasemaje? Mungu anasema amkopesha, amhurumie maskini, amemkopesha Bwana, si ndio? Kwa Mungu anasema hivi, huyu yeye tunaweza kufanya biashara vizuri. Nampa pesa, alafu yeye anaenda kuwahurumia maskini, si ndio? Mungu ndo anakuinua namna hiyo. Sasa wewe mwenzangu, ukianza kuongea mshangaa tu. Ukiona mtu anaangalia chini, msamehe, jua anahusika, si ndio? Si ndio? Bwana Nisimame, si ndio? Nipande milima yote, e Bwana unipande, si ndio? Okay, upandishwe kwenye viwango vya juu ili ukatese watu, ili ukanyanyase watu, kwa sababu hicho kiwango tu kidogo ulichonacho, kuna watu hawana amani, si ndio? Hicho kiwango kidogo ulichonacho, kuna watu wanateseka na wewe. Leo hii uinuliwe, sio unataka wengi. Kwa wakati mwingine ukicheleweshwa kuinuliwa, kuna tabia haijakaa sawa. Kumbuka Mungu anadili na tabia zetu, si ndio? Mungu hainui sura, Mungu anainua tabia. Kwa hiyo tabia yako imekaa vizuri, Mungu anavutiwa na tabia ya mtu. Kwa hiyo kama unataka Mungu akuinue, muonyeshe Mungu tabia za kuvutia kuinua. Hauna tabia zilizovutia Mungu kuinua, usisubiri kuinuliwa. Mfano mzuri, muda wa ibada uko busy na mambo yako, hauna muda na Mungu. Akuinue ili uwe busy zaidi? Hapana, baki hapo hapo, kwa sababu kauchumi kadogo uko nako, tunakutana mara moja kwa wiki. Sasa nikikupa hela nyingi, hata hiyo mara moja kwa wiki itakukosa. Cha kufanya baki na kiwango hicho kidogo, ili wewe unakuja, si ndio? Si ndio? Okay, kipato hicho ulicho nacho haunitolei fungu la kumi, hautoi sadaka. Je, nikupe nyingi zaidi ili uzionee uchungu zaidi? Kwa sababu naamini kama 3,000 itaniuma kwenye 30, manake 30,000 kwenye 300,000 itaniuma sana. Uongo kweli? Uongo kweli? Unaona mimi zimepungua eh? Baya. Fungu la kumi la 300,000 shilingi ngapi? 30,000, si ndio? Lakini Mungu amekupa 20,000, 2,000 umempa, hujampa. Amekupa 50,000, 5,000 umempa, hujampa, si ndio? Akikupa 550,000 utampa? Ni ngumu sana. Sema ni ngumu sana. Sema ni ngumu sana. Sema ni ngumu sana. Haya, upewe milioni 10, milioni 1 utatoa? Jibu letu ni lipi? Ni ngumu sana. Upewe 500,000 mama hapo ulipo. Wewe 50,000 wewe kwenye bahasha uende kanisani kirahisi rahisi, ni rahisi kweli mama? Ni ngumu sana. Lakini kwako wewe umepewa milioni 1 na Mungu, 100,000 upeleke kanisani hivi hivi tu, hajafanya kazi yote mchungaji, ni rahisi hivyo? Ni ngumu sana. Ni ngumu sana. Piga makofi kwa ajili ya Bwana sasa. Kwa hiyo kumbe sisi ili Mungu atuinue, anaangalia nini? Sema tabia. Tabia zetu. Je, tabia yako hii ya leo maana ngoja nikupe siri moja. Hizi ni siri za kitumishi. Sipaswi kuambia niko, lakini nakudokeza tu kwa sababu nimepata neema. Sema nimepata neema. Sema nimepata neema. Upako, sasa hivi ni siri kali sana, ngoja nipunguze sauti. Kazi ya upako ni kukuza kila kitu kilichoko ndani ya mtu. Amen. Amen. Upako ukija kwa mtu, chochote upako unakikuta kwa huyo mtu, upako utakuja kukiboost kinakuwa. Sasa kama tabia yangu ni Dennis, mimi kama mimi sio mtumishi, mimi kama Dennis, mimi ninapenda uasherati au napenda uzinzi. Upako ukija unainua na hicho kitu pia. Kwa hiyo utashangaa nilikuwa labda nazini kidogo, lakini baada ya upako kuja nazini sana. Maelezo hicho kitu eh? Nilikuwa muongo kidogo, baada ya upako kuja nakuwa muongo sana. Nilikuwa na chuki kidogo na watu, baada ya upako kuja nakuwa na chuki sana. Kwa sababu gani? Kwa sababu upako ni kama mbolea. Amen. Upako ukija kwa mtu unakuza kila kilichopo. Na ndio maana nashangaa kwamba mbona mtumishi fulani ni mtumishi wa Mungu, lakini mbona wanawake sana, mbona wanawake sana. Upako ulipokuja kwenye kukagua tabia ya mtumishi ulikuta na hiyo tabia ipo. Kwa hiyo kazi ya upako ni kukuza, na ndio maana kabla ya sisi watumishi kuwapaka watu mafuta au kuwapaka watu, kuachilia watu upako waende kutumika, inabidi tuwakusanye kwanza, tuwafundishe utumishi ni nini, miiko ya utumishi ni ipi, alafu pia tuue tabia zao za asili, kwa sababu kuna mtu anapenda uasherati na uzinzi sio kwa sababu yeye anapenda, ila ukoo aliyotokea, familia aliyotokea, ndiyo tabia zao, ndiyo sifa zao. Kwa hiyo ukimlaumu huyu unakosea, kwa sababu miungu kwao imeshakaa na ikasema tabia hii ndio ya kwetu, kuzaa kila mahali ndio vya kwetu, Kwa mtumishi sawa, ana upako sawa, akiombea kansa kweli anapona. Lakini lazima aache watoto, akienda Mwanza aache mtoto, akienda Sumbawanga aache mtoto, akienda Tanga aache mtoto, akienda Arusha aache mtoto. Shida ni nini? Miungu ya kwao, sio yeye. Ni miungu ya kwao. Amen. Na ndio maana sasa Biblia inasema hivi, mtu yeyote akiwa ndani ya Kristo, ya kale yote yamepita, tazama amekuwa mpya. Sasa huyu mtu yawe mpya, sio tu vile anaposema tu Baba, kuanzia leo nakupokea uwe Bwana Mwokozi wa maisha yangu. Pale amesamehewa dhambi, lakini mizizi ya kwake na familia bado ipo. Na ndio maana ni mtumishi anaweza kawa anaanza kuruka hapa, Bwana tena nikuone, lakini akiambia baba amekufa ataumia sana, si ndio? Kwa hiyo ataumia, bado binadamu upo. Haimaanishi kwamba binadamu ukifa hautaumia. Utaumia sawa tu, lakini nazungumzia kwenye issue za tabia. Mfano sasa kwetu sisi tuna tabia moja, pombe. Pombe. Yaani mtoto wa miaka 3 kunywa pombe ni kama wewe unakunywa tu labda sijui niseme uji au maji, ni kawaida. Wala baba hashangai akikuta unapiga pombe, hashangai. Ni jambo la kawaida. Baba kuuliza ise, leo tunaenda kupiga kitu, ni kawaida. Sasa umeokoka, hiyo tabia kwenu ipo. Umejitahidi, umesonga mbele kidogo, unashangaa umekaa kachuka nakuja. Sasa nafanyaje hapa? Sasa mimi ndio ni mtumishi wa Mungu. Okay, nakuja. Jamani, nakuja eh? Unaenda, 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 unaenda huko hamna yeye niona, si ndio? Unaingia huko, unapiga glasi mbili. Hey, haleluya. Mtajua kinachonivuta ni nini? Tabia ya kwetu, asili huko. Sasa mtumishi, hii tabia mimi naiondoaje? Maana mbinguni sitaenda sasa. Ndio nitatumika, lakini mbinguni sitaenda, naiondoaje? Ndio maana kuna kitu kinachoitwa ubatizo. Kazi ya ubatizo ni mengi, ni kukata mzizi kati ya kwenu na huko kwa Mungu. Amen. Amen. That's why unakuta mtu alikuwa anapenda sana baadhi ya vitu fulani. Alipobatizwa, sasa ubatizo ni jambo la rohoni, sio jambo la mwilini. Ingawa dunia imefanya la mwilini, kwamba maji mengi haya hapa, umevaa nguo zako za kubatizwa, mtumishi yuko pale, amebariki maji, amekuzamisha, amekuibua. Wewe unaona imeishia hapo. This is a spiritual thing. Hili jambo la rohoni. Inatakiwa ulifanye ukiwa rohoni, kwamba mimi kwetu kwanza kabla sijabatizwa nifanye uchunguzi. Tabia gani ambazo mimi sizipendi kwetu? Kwetu wanaoa mtala. Unajua na mtala? Wawili zaidi ya mmoja. Taoa hapa, taoa hapa. Kwetu tabia ipo. Si ndio? Si ndio? Sasa mimi nimeokoka, hii tabia sipendi. Nafanyaje? Inabidi nikabatizwe ili nijiondoe kwenye mnyororo wa familia. Kingine kwetu bwana wachoyo. Yaani mtu chake. Hata kama ni mdogo wako, akiomba usimpe, chako chako. Si ndio? Hiyo tabia iko kwetu. Sasa mimi nitaendelea kuwa nayo? Hapana. Na sitaki. Kwa hiyo ukienda kubatizwa, naimaliza. Ukishajua haya yote, siku unaenda kubatizwa, unapozikwa pale kwenye ulimwengu wa roho, hizo tabia zinakatwa. Ukiibuliwa hivi hauna tena. Ndio maana tufanye majaribio. Baada ya kubatizwa mtu fulani tulimpa sigara vuta, alishindwa, alitapika. Lakini kabla ya hapo alivuta na moshi ukatoka puani, safi bila shida yoyote. Lakini baada ya ubatizo tu kuibuka hivi, sigara hii hapa, go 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 go, karibia kufa. Shida ni nini? It's a spiritual thing. Ni kitu cha rohoni. Amen. Amen. Sasa kabla hujainuliwa basi kwa kwenye viwango fulani, ni lazima kwanza ufanyaje? Urekebishe tabia. Tabia gani Mungu hazipendi? Hizi na hizi na hizi. Ili meza iandaliwe mbele yako, lazima ukague tabia zako. Kuna kiongozi mahali anamtafuta mtu wa aina yako, lakini amesoma tabia yako, akigundua wewe ni mwongeaji sana, unatoa sana siri za watu, kwa sababu kutana naye unampa siri ya fulani, siri ya fulani. Kiongozi anasemaje? Huyu binti angetufaa sana pale ofisini, lakini anaongea sana. Hilo tu limemharibia. Kwa hiyo unakosa kazi, sio kwa sababu huna sifa, sio kwa sababu huna elimu, ila kwa sababu kiroporopo sana. Tabia. Tabia.
Amen.
Mwanaume amekupenda, muonekano, mashallah. Si ndio? Si ndio? Nikisema mashallah mnaelewa. Yaani safi. Si ndio? Sura, kwa Mungu, malaika huyu hapa. Ukitembea shingo, twiga, safi. Shida nenda ni moja. Gubu. Dado na gubu, yaani mwanaume hana raha. Akitokea mbele yako ni gubu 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 gubu. Mpaka mwanaume, yaani mwanaume anakuja kwako kupumzika, inabidi atoke aende mwingine akapumzike, maana kwako hapumziki sasa. Gubu.
Akuja tuseme njoo dada mwanaume tuzungumze kidogo mchumba wako hajakuwa bado mchumba wangu. Yaani anakwambia wewe mwanaume hujali sana. Upigi simu, unipige message, unauliza kama nimekula, utu uzima huu nikuuliza nimekula kwani unajua wajibu wako? Si ndio? Yaani wewe hujali. Yaani hata kuuliza kama nimelalaje, hujali, you don't care. Mwanaume ana mambo mengi ya kuongea. Ushaanza kumtuhumu matuhuma yote hayo. Mwanaume anasema ya nini? Ya nini mie nimeachia. Anajiengua. Mama akasema anajiengua. You see? Je, yeah, sio mzuri? Ni mzuri. Nini kimemuua? Sema tabia.
Tabia.
Character, tabia.
Amen.
Tabia.
Oh yes.
Tabia. Kwa hiyo lazima ujikague. Niliwahi kufundisha siku moja hapa nikasema hivi, mimi ningekuwa binti, mimi Dennis, ningekuwa binti, kabla sijaolewa ningejioa.
Yes. Amen.
Mtu hajanielewa. Kabla ningekuwa mimi binti sasa, kabla sijaolewa kuwa mke wa fulani, ningekuwa mke wangu kwanza. Unajua nafanyaje? Mimi Dennis najitoa hapa, najitengeneza nakuwa hawa wawili. Nakuwa Dennis mwanamke, alafu nakuwa na mume wangu mtu mwingine. Alafu nasema hivi, mimi ningekuwa mwanaume, ningempenda huyu? Sasa umeelewa? Yaani huyu ni mwanamke, anajigeuza na kuwa mwanamume. Ningekuwa mimi mwanamume sasa, je, ningempenda huyu? Kwa naweza kujikagua mimi mwenyewe. Mimi sinajua kuna tabia ambazo hapa hutaziona, lakini wewe unazijua. Si ndio? Si ndio? Kwa mfano hapa sasa hivi nikichukua hii 5,000, nikachukua 5,000 hapa sasa hivi, si ndio? Nikasema jamani, nimejisikia kumbariki mtu. Nataka nimbariki mama apate la sikukuu, si ndio? Nikampa mama hii 5,000. Shika mama 5,000. Haya, wote simeona? Simeona wote. Kuna watu moyoni mwao hapa tabia inaanza. Kwa nini sio mimi? Kwa nini amempa yule mama? Amemuonaje? Anampa gani na yeye? Wana ajenda gani? Labda wana jambo lao. Wana jambo lao watu. Hiki kitu kinamuuma moyoni mwake. Si ndio? Si ndio? Kinapomuuma moyoni mwake, sisi huko hatujui. Ni jambo la ndani kwa ndani. Yeye mwenyewe anaumia. Sasa kabla sijaolewa, mimi mwenyewe sinajijua. Najiuliza, Dennis, wewe una tabia kawivu. Tena sio wivu ule mzuri, wivu mbaya. Hivi mwanaume atapenda kuoa mtu wa wewe? Najigundua hata nipenda. Kwa hiyo najibadilisha mimi mwenyewe. Naacha wivu, naacha wivu. Si ndio? Hivi huu ni wivu, ni wivu? Ni wivu, naacha wivu. Lakini pia kingine, mimi ni mtu wa hasira. Kidogo tu nimelipuka hasira. Kidogo tu tuachane, kila mtu na maisha yake. Tunakutana mjini, tuachane kimjini. Je, mwanaume anaweza kuvumilia haya? Hawezi kuvumilia, si ndio? Najibadilisha mimi mwenyewe. Kwa hiyo kabla sijaolewa nafanyaje? Najioa. Nikiona nimejifaa, sasa niko tayari kuja kumfaa mtu mwingine. Si ndio? Si ndio? Si ndio? Jumapili sisi tuseme hivi, tunaweka TV pale, afu tunaomba Mungu kwa namna isiyowezekana, yaani kwa namna isiyowezekana kibinadamu, kimungu Mungu anasema, Mungu anasema naanza kudisplay maisha ya kila mtu kwa siri. Nikasema mimi ni wa mwisho. Tunaanza hapa, tunaona maisha yake yote akiwa na watu, akiwa peke yake, anachokifanya. Ule muda ambao yuko peke yake ameenda safari. Najua kabisa watu akasema, mtumishi, mimi kama ni wokovu naacha tu, kuliko mambo yangu yaweke wazi, bora niache wokovu. Si ndio? TV hapa. Tunamwona Jose TV hapa. Jose alikuwa Sengerema, mke wake alimwacha huku. Alikutana na nani? Tunamuona hapa Jose. Kabla tujamaliza, Jose amechukua Biblia yake amefanyaje? Kaondoka. Haya, mke wake basi Jose naye tuna aje zamu yake. Jose alipokuwa amesafiri, mke wake alifanya fanyaje? Mke wake naye anaangalia, kabla tujamaliza tukio anajiona anakuelekea. Sikumbukumbu anazo. Kwamba yeye siku hiyo alikuwa anaenda, naye anaondoka. Zamu ya mchungaji anafika. Mchungaji anasema tu, jamani watu wa Mungu, mimi hamna haja hata chochote. Na mimi naombeni jamani niache wokovu, anaondoka. Hapo ni swala nini? Tabia. Amen. Ukiwa peke yako ndio muda wa kujijua vizuri wewe ukoje kuliko ukiwa na watu. Watu wa Mungu, hii kufuta sijui mafua na nini na hii ni kwa sababu upo wewe. Lakini kama peke yako, kuna mshati tu hapo, tupa huko, naendelea. Si ndio? Si ndio? Na wewe usafi usafi kufagia fagia, kwa sababu unajua una wageni. Lakini kama sio wageni, wewe unafagia tu huko vunguni, unatupiliaga tu huko. Yaani kwa sababu unakuja wageni, kidogo angalau unafanya fanya. Hizo ndio tabia. Kwa jichunguze wewe mwenyewe vizuri. Wewe upoje? Yaani mwenye uwezo wa kujua vizuri ni wewe. Amen. Kwa mabinti, kama hujaolewa, fanyeje? Jioe. Amen. Na kwa wanaume, kabla hujaoa, muoe dada yako.
Au tunamsema muoe dada yako, kwa maana kwamba muangalie dada yako, kwa sababu sisi mwanamume maana hapo tunadili na kuwa tabia zako. Dada yako uliyezaliwa naye unaweza kumnyanyasa, unaweza kumtesa, unaweza kumshindisha na njaa, unaweza kumnyima kitu. Sasa ndio muoe dada yako au mdogo wako. Kuna mwingine anasema muoe mama yako. Vyote ni sawa. Kwa sababu mama hawezi kuomba na ukamnyima. Mwanangu mafuta yameisha. Ah, mama sina bwana, maisha ni magumu bwana. Unaweza kumjibu mama yako hivi? Hata kama huna utafanyaje? Mama nafanya mpango. Asije utapambana utaleta, si ndio? Kwa hiyo na mwanaume naye atakuwa na dada yake. Kama huwezi kumfanyia dada yako unyama, na binti wa watu naye pia ni dada kwa wengine, hautamfanyia nini? Sema hii leo ni hekima. Sema hii nayo ni hekima.
Hii nayo ni hekima.
Umeelewa hekima eh? Character. Sasa tunaadhimisha kufufuka kwa Yesu. Namalizia sasa. Dakika ngapi zimeisha? Umeona watu wa sherehe sasa eh? Umeona watu wa sherehe sana, muda sana. Yaani sana haikutosha. Ni sana, muda sana. Eh? Amen? Eh? Yaki sana haijamtosha. Ni sana. Yaki dakika naelewa mtu wa Mungu, jiachie kuwa huru. Amen? Dakika mbili zimeisha sana, muda sana. Wangapi wanasema tuishie hapa tuendelee kesho? Wangapi wanasema tumalizie mara moja? Sasa vidole mbona sioni? Tumalizie tuishie hapa.